Sasa mchezo wa hii leo usishangae ukaona wale Marumo Gallants kama vile wao ndio wako ugenini. Ni vizuri zaidi Watanzania leo hii wakaiweka tumaini lao kwa Yanga Afrika, tuandike historia sisi kama Watanzania kuingia fainali ya CAF Confederation. Mwaka huu ni wa kwetu, hatupaswi kuvunjika mioyo.
Mhofii na ile mikakati ambayo Marumo kama mashabiki ambayo wameiandaa kuhakikisha kwamba Young Africans leo walivyosema kwamba anaziacha goli tatu pale, ndugu yangu.
Ndugu yangu, nataka nikwambie mashindano haya mpaka tunafikia nusu fainali tumeenda kucheza Nigeria. Nigeria ni mojawapo ya sehemu ambazo huwa wanakuwa na vurugu nje ya uwanja. Tumeenda kucheza kwa Waarabu, watu ambao pia wana vurugu kubwa nje ya uwanja. Tumeenda kucheza viwanja kama Congo DR, kiwanja ambacho mgeni pale kutoka ni ngumu. Viwanja hivyo vyote tumeondoka na matokeo. Tumeenda kucheza na Real Bamako, lakini pale tumesuluhu, jamaa amechomoa goli jioni. Ni kiwanja pia kigumu ambacho Mazembe kafika pale kafa, hata yule nani Munasir kafika pale kasuluhu. Lakini sisi tumejiandaa kwenda pale South Africa. Ni uwanja ambao wao wanaamini wanaweza kwenda kufanya lolote wao. Ni kweli uwanja wao wa nyumbani wao wanashinda, lakini sisi mwaka huu tumejipanga. Yule ambaye anaona uwanja wake wa nyumbani atashinda, sisi tunaweza kumsurprise pale pale na kupata kile tunachotaka sisi. Kwa hiyo tumejiandaa. Leo hii tumejipanga kuhakikisha tunaandika historia, na nataka niwaambie wanayanga wenzangu popote pale walipo wasijihisi wanyonge. Siku hii ya leo tunaandika historia.
Bana, pengine sasa kuna watu ambao hawaamini hizi historia ambazo mnaziandika.
Oyo! Leta zela hilo. Leta zela.
Wao unawaambia nini hawa watu? Wanaona kabisa kwamba kule bana kazi imeisha.
Mimi nachotaka kuwaambia wale ambao wanaona kazi imeisha, wajue kwamba wao wanahisi kana kwamba ujue wao wanahisi kana kwamba mchezo kwa upande wao, ujue wao huwa wanaangalia wao.
Oya eh. Puliza. Oya eh. Wait eh. Lete.
Kama wanaangalia wao, sisi tunajiangalia sisi.
Tulia.
Wao wanapokwenda viwanja vya away,
Tulia sasa waongee.
Eh?
Tulia sasa.
rekodi zao huwa haziwabebi.
Nakuuliza kwa muda sio
Zitawabeba dhidi ya timu zile ambazo zina uwezo mdogo,
Hiyo ndo Yanga bwana.
Na just
ni timu kama hivi vya hapa nani Malawi, Nyasa kule, timu ambazo hazina majina majina.
Hiyo ndo Yanga, sio Simba.
Lakini wanapoenda kucheza na timu ambazo ni magiant team, timu zenye majina, wao huko kwao huwa wanapotea.
Tenga hapa.
Lakini Yanga tumeprove, tumecheza na timu zenye majina ugenini na tumeuweza kupata matokeo. Mwaka huu brother, nikwambie, Yanga hajaruhusu goli kwenye uwanja, yani timu inacheza ile open play kwamba tunapiga pasi tunapiga pasi tuna score, haijatokea. Lakini mwaka huu Yanga kafungwa mipira ya kutenga, tukafungwa na wale nani Munasir goli mbili, kafungwa na wale nani hawa Burkina Faso Real Bamako moja, kafungwa na Mazembe mpira wa kutenga. Sasa hii inakuonyesha ni jinsi gani Yanga wamejiandaa kucheza ndani ya uwanja. Yaani kama wale Marumo wamejipanga kwa ajili ya kucheza. Mimi nawaambia hao wanaoshangilia, nakwambiaje, Yanga akitaka kwamba leo tunacheza possession football, sisi tuna uwezo. Wakitaka tucheze mchezo wa kuzuia, tunao uwezo.
Angalia huku. Angalia basi huku.
Kama itatokea wakafunga goli tatu, basi na sisi tutafunga goli mbili.
Angalia kwa TV kumulike pumbavu kabisa.
Kama itatokea wakafunga goli mbili, na sisi tutafunga moja.
Acha kuongea basi matusi vipi? Kama chizi hili.
Kama itatakiwa mchezo huo uishe kwa sare, sisi tutamaliza kwa sare.
Angalia huku. Basi angalia huku.
Kwa hiyo wale waliojipanga kwa ajili ya wao kushangilia, waliojipanga kwa ajili ya kutuzomea wajiandae.
Eh. Eh. Yeah. Yeah.
Naam, naam,
Wajiandae.
Wale waliojipanga kwa ajili ya
naam, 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 naam.
Oyo.
kuhakikisha kwamba Yanga anakwama wajiandae.
Yeah. Yeah.
Yanga hakwami raundi hii.
Yeah.
Wao hawana la kubeba.
Tumejipanga kuhakikisha tunatinga fainali.
Hawana la kubeba.
Yeah.
Nataka nikwambie moja kati ya kitu kikubwa ambacho watu
Kubebeshwa mimba.
TV namulika mpekocha naogopa.
wengi hawajui, mpira sio ujanja ujanja, mpira ni uwekezaji.
TV.
Acha songeza.
Mpira ni uwekezaji. Sisi Yanga hapa tulipofikia sio kwa bahati mbaya. GSM amevunja benki. Yule Juma Shabani kumchukua pale Sivita sio kwamba unaenda mikono mitupu.
Yeah.
Ukienda kumchukua Yannick Bangala, Khalid Aucho, ya Diarra, wachezaji ambao wana uwezo mkubwa.
Ah, mama yangu.
Fiston Mayele leo hii ukitaja wachezaji ambao ni wazuri na bora Afrika, naye yumo Stephane Aziz Ki.
Maneno hayo. No, hayo ndo maneno hayo. Huwa kabisa. Huwa. Mama yangu.
Sasa wewe huwezi ukashindana na timu ambayo tayari ishawekeza kwa kiasi kikubwa.
Tupo kazini.
Nataka nikwambie wenzetu wanakwama kwama kwa sababu hawautaki ukweli.
Naam.
Wao kwa kipindi chote
Nakutafuta leo bosi.
Wameshashindwa hao.
wanasubiria wale wachezaji wa
Wameshashindwa.
Tafuta leo.
free agent.
Naam.
Yaani mchezaji kashamaliza mkataba ndio unamchukua.
Wameshashindwa hao. Naam, naam. Hawana lingine la kuongea hao. Wameshashindwa hao.
Mchezaji huyu mpaka anamaliza mkataba anaondoka free, huyu mchezaji anakuwa sio
Lete maneno.
Saa ngapi baadaye au sasa hivi?
bora. Wao wanabakia tu kwamba bwana nyie mnatinga hapo kwa bahati.
Hiyo ndo Yanga bwana.
Hakuna neno bahati.
Hiyo ndo Yanga.
Utaniambia basi.
Wale timu iliyotoa Simba mwaka jana, nikupe mfano.
Wenzetu wameshashindwa hao. Hawana la kubeba, watabeba mimba tu labda Simba.
Hawa nani Orlando Pirates.
Wameshachemka, wameshachemka hao.
Orlando Pirates anafungwa 1-0 hapa.
Wamechemka, wamechemka. Lete maneno, lete maneno, lete maneno.
Ile timu ilikuwa ni timu ya kawaida tu, ila jina ndio liliwahadaa, lakini kama ingelikuwa wana timu wangeweza kuwatoa.
Tizama kule mheshimiwa, tizama kule.
Wanasema labda Yanga kapata bahati ya kwenda kuanzia away.
Ile mechi ya kwanza. Simba naye mwaka jana alipata bahati ya kwenda kuanzia away mwaka juzi dhidi ya Kaizer Chiefs, lakini bado walikuja wakakwama.